Karibu sana Warda.
Asante Dasalma, habari ya Kariakoo nzuri, na nakushukuruni wote kwa kunialika leo katika studio yenu na kunipa fursa pia
Habari ya Kariakoo? Karibu sana. Sogelea hivi mic.
Sogea kidogo.
na kuongelea pia kuhusu matatizo ya jengo letu labda kwa kifupi.
Mm.
Hili jengo kusema kweli mimi mwenyewe pia siwezi nikafahamu limejengwa lini, maanake sisi tulivyokuja kupewa miratha ya kulirithi lile jengo ni baada ya mzee wetu kufariki 2001. Ndio tukaja sisi kupewa miratha yetu.
Okay.
Lakini kwa ukweli mzee pia hajalijenga lile jengo. Yeye mwenyewe pia kalinunua wakati limeshajengwa. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba enzi za Nyerere ndio lile jengo lilikuwepo pale. Sasa na baada ya mzee kulinunua sifahamu lilikuwa lina miaka mingapi kabla ya hapo kulinunua
Okay.
Okay.
mwenyewe. Sasa you can imagine yani hiyo time yote mpaka sasa hivi tunapoongelea lile jengo litakuwa la miaka mingapi?
Mm.
Itakuwa ni miaka mingi tu.
Mm.
Na changamoto ambayo lile jengo yani tulikuwa tunajitahidi, na sisi tuko wamiliki watano kama nilivyoongea katika clip yangu ya mwanzo.
Mm.
Na kila mtu kusema kweli pale ana duka lake moja na fleti yake moja. Na fleti moja ya mwisho ambayo imewekwa ni ya matengenezo, kulipia kodi za jengo, kama kuna matengenezo, kama kupiga rangi, kama chochote kile.
Mm. Mm.
Tunaendeleza na pesa itakayopatikana pale. Lakini sasa changamoto ambayo tunaendelea nayo kwa miaka inapopita, kila kitu kinachakaa, utaweza kukitengeneza, unaweza kukiripea, unaweza kupiga rangi, unaweza kupiga ufa, unaziba, unafanyaje, lakini itafika wakati kwamba vitu hivyo tena vitashindikana kabisa. Manake mwanzo katika zile flat walikuwa wakiishi watu.
Mm. Ndio.
Sasa inaendelea kwamba watu wakaenda, wakaenda, wakaenda na jengo linazidi kuchakaa na nini, mwisho watu tena wakahama wakageuza store.
Unaweka mizigo sasa.
Unaweka mizigo sasa, maanake tena inakuwa there is no point ya mtu kuishi pale.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Na wenye maduka wanaendelea na kazi zao na wako very happy na sehemu yao. Na vile mimi ninavyohisi kwamba ni maduka matano tu katika jengo zima, kwa hivyo mta imagine size ya yale maduka ni makubwa sana.
Mm.
Yaani jengo lote lile ghorofa lote lina maduka matano.
Maduka matano. Sasa ukitizama katika yale maduka matano na ukitizama maduka ya sasa ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo ni kubwa. Yeah.
Mm.
Maanake duka lile moja linaweza likatoka labda maduka matatu ya kisasa.
Sahihi.
Okay.
Umeona eh? Sasa labda kama kuna manufaa pia kwetu tunaopata kodi na kwa wao wanao kodi na kusublet.
Mm. Mm.
Maanake inasemekana sana kwamba watu waliokodi pale wana sublet wenyewe, hawakai pale.
Okay.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Na tulipokuwa tunaendelea na hilo jengo tukaja mimi yani mmoja wapo hasa kwa ajili nafikiri wenzangu sana wako relaxed.
Mm.
Si watu ambao labda wana kidogo wanashtukia kwamba labda hapa kunataka matengenezo au nini. Na of course tunaye msimamiaji wetu wa jengo anaitwa Arafat pia Abdalla Mohamed Bashwan, yeye ndio aloteuliwa katika usia wa kusimamizi, yeye ni msimamizi wa lile jengo.
Mm.
Sasa mimi na yeye ndio tunawasiliana sana kuhusu jengo, matengenezo, kinachoendelea pale, umeona.
Mm.
Tukafikia wakati kwamba nikamwambia jengo sasa lina hali mbaya sana. Ilivyofikia kama miaka miwili iliyopita, yani limeshachakaa lakini sasa ndio linaendelea kuwa baya kabla ya hatari ya Kariakoo kutokea.
Mm.
Nikamwambia sasa la kufanya inabidi tu yani tuwaite wataalamu waende wakalitizame, tulipime, tulitizame kama litaweza ripoti yote atakayotupa yani. Tukalipa fee ya hiyo analysis report, wakaenda wakalitizama, wakalikagua na wakatuletea ripoti, na ripoti yao summary yao ambayo imesema kwamba hili jengo yani lina hali mbaya sana, na conclusion yao kwamba linaweza likaanguka anytime na lina leakage ndani kwa ndani, kuna mawaya yamekaa ovyo ya mashoti na kuna clip nyingi ambazo labda ningependa pia kama mngezionyesha kwa kidogo au mtakavyoona nyinyi the
Ukaguzi huo. Mm. Mm.
Hii ripoti mmepewa kutoka wapi?
right. Ndio iko pia kampuni ambayo wanafanya analysis ya manyumba na
Okay.
Mm.
imewekwa jina lao na imethibitishwa pia na inakubalika manake na jiji.
Mm.
Okay.
Mm.
Otherwise jiji wasingetupa sisi demolition order kama ile kampuni haijulikani.
Mm. Mm.
Sahihi.
Ndio.
Sasa tukaichukua ripoti yetu tukaenda kwa mkurugenzi, wakati huo alikuwa Jomari Mrisho, na tukapata kibali cha kuvunja lile jengo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kibali cha kuvunja kimetoka, ila mpaka leo hamjavunja.
Kilitoka. Hatujavunja. Sawa
Tuendelee.
Mhm.
sawa, sahihi.
Mm.
Sasa tukaanza kufanya maandalizi ya kulibomoa lile jengo, na hii inayoongelea mimi ni kabla ya accident ya Kariakoo iliyotokea.
Okay.
Tukafika mpaka kwenye arrangement za kubomoa, na najua kwamba wamiliki wenzangu ambao wanapinga lile jengo Kutobomolewa, lakini mimi nilikuwa sichukulii kwamba wao kama wana reasons kwa nini wanataka kulihold lile jengo.
Wakati ripoti imeshaonyesha kwamba kuna shida.
Sasa mimi nikachukua hatua kwa ajili mimi pia miliki, na nikamwambia msimamizi wa jengo, bwana, sisi to go ahead kabla haya maafa hayajatokea au ili jengo likaja likaanguka likakuletea we mara nini shida, kwa sababu yeye ndio msimamizi wa jengo.
Shida. Yeah.
Sisi kazi yetu kupokea pesa, unaona Kwa hivyo ataulizwa.
Na wote wamiliki mtaingia kwenye shida.
Ataulizwa yani. Kwa haya tukafanya maandalizi, na unajua kubomoa yani is not a joke, kwa ajili kuna expenses uanze kuarrange vitu na nini.
Sana.
Tukafikia hiyo stage ya kubomoa baada ya masaka na nini, kikosi cha polisi, ghasia nini, naongelea hapo ni mwezi wa 7.
Mwaka huu. Okay.
Ushaona haya, tika tika yuko wapi huyo msimamizi wa jengo na nini, yani imekuwa juu chini.
Tafarani.
Tafarani yani. Haya, akachukuliwa tia polisi, kesi imeenda kufunguliwa mahakamani au ikavamia, maanake wao
Nani anafungua kesi? Twende polepole.
alafungua kesi sasa wale wamiliki wenzangu.
Ambao wote nini ni ndugu, baba mmoja mama mmoja.
Sisi wote ni kuna ni hivyo sisi tu yani katika wanawake au jumla sisi tuko 9, wanawake 5 na wanaume 4.
Mko wangapi? Jumla. Wamiliki wa hilo jengo mko wangapi?
5.
Okay.
Kwa hiyo katika hao watano, watatu ndo wamewafungulieni kesi,
4 against
Wanne.
wamekufungulia kesi.
Against
Against
Arafat.
yeye.
huyu.
Against Arafat.
Mimi na swali kwa Warda. Arafat, habari zilizopo ni kwamba amekamatwa. Bado ameshikiliwa au ameachiwa, na kwa nini amekamatwa?
Sasa hii ndio ya pili sasa, demolition part 2 tunaendelea. Maana ile part 1 tulisimamishwa, hamna kitu kilichofanyika.
Kumbe hii ni series.
Sasa tunaenda sasa kwenye part 2. Part 2 pia ndio kama nilivyokuambia, tumeanzia jiji kwenda kuulizia kama je, hichi kibali chetu mlichotupa kinataka kiwe chengine kipya
Ehe.
Bado kiko valid?
labda au kiko valid.
Okay.
Mkurugenzi akakiri mwenyewe akasema kwamba no, nyinyi endeleeni na demolition. Na tukauliza habari ya ulinzi, akasema sisi hatu provide ulinzi, lakini nyinyi wenyewe pia wekeni mambo ya ulinzi. Tukauliza habari kama ya ubomoaji, manake jiji wamesema kama ikifika siku 14 hamjabomoa tutakuja kubomoa sisi kwa gharama zenu. Sasa mimi nilivyofikiria kwamba labda wanao wabomoaji, lakini wakasema no, nyinyi tumieni pia private wako brokerage sijui nani, watakuja wanaweza wakaifanya hiyo kazi.
Okay.
Sisi tukafanya arrangement zote, tukachukua security yani ya bonds security ambao ni very very professional. Ni watu ambao wana kila kitu kusema kweli.
Ndio.
Na kwa ajili ya usalama yani walikuja vizuri sana. Tuka arrange pia mambo ya wabomoaji na kila kitu. Tulivyokuwa pale sasa site, kitu ambacho kinashangaza kwamba au tulivyokuwa pale site wale mabonds security walichukua very good control. Maanake wale wafanya biashara sisi tulivyoenda pale, ushaona of course wao wametoka bila matatizo kwa ajili walikuwa wanajua notice ilishowekwa tangu mwezi wa 7. Na ilikuwa haipaswi mtu abaki pale kwa ajili kuna wengine ambao tulishawalipa kodi zao wakaondoka.
Ndio.
Na kuna wengine ambao pale notice iliyowekwa kwamba mfateni Arafat au mpigeni Arafat simu ili kwa mawasiliano kwa ajili tunataka kufanya demolition katika huu mwezi wa 7. Lakini hamna mtu alomfuata msimamizi wa jengo kumuuliza kitu chochote au kutaka kitu chochote. Sasa tulivyokuwa katika ile operation watu walikuwa wanatoa vitu vao, wanaondoka na nini, yani tuliwahi kutoa milango ya maduka kwa ajili tulishapata changamoto ya mwanzo kwamba watu walirudishwa.
Ndio.
Sasa safari hii tumesema tuanze kungoa milango ya maduka ili wasirudi, na pia hivyo hivyo tunawapa time watoe mizigo yao.
Ili wasirudi.
Na sisi hii operation ilikuwa iendelee hata kama ni saa 8 za usiku mpaka tuhakikishe watu wameshatoa mizigo, imeshatolewa na nyumba iko salama, tukate umeme, watu waanze kazi. Sasa cha kushangaza kwamba wakaja mapolisi, mkubwa mpelelezi wa polisi station ya Msimbazi, mimi simfahamu kwa jina, lakini kaka mmoja mrefu hivi. Alivyokuja pale kaja na kikundi chake pia cha mapolisi na wakawaleta pia na mapolisi wao. Na alivyokuja pale kamfuata kaka Arafat na mimi, anasema tunataka statement yani. Tukamwambia sasa statement ya nini? Na sisi kibali tunacho na tumeshapewa ruhusa tuendelee na hii operation, umeona eh? Na hii sasa ni mara ya pili. Wakaja pale kutusimamisha, akasema sisi tumepewa amri. Na huku yuko kwenye simu yani anaongea. Sasa sijui hizo amri alikuwa anapewa kwenye simu, maana yake hajatuletea sasa karatasi yoyote.
Nani anayempa hizo amri?
Sijui.
Au maelekezo kutoka juu?
Lakini maelekezo sasa alikuwa anayapewa. Lakini mwisho wa kuwa kwamba alisema kwamba haya maelekezo mimi nimepewa yani na DC. Ushaona vipi? Yani hapa pasimamishwe na wewe kaka Arafat na head of security yule tulomleta wa bonds na yule mbomoaji supervisor Au watu watatu, na mimi pia ilikuwa nichukuliwe, lakini mimi nikagoma, nikamwambia mimi siwezi kwenda kuandika statements aina zozote wakati nyinyi hamna vithibitisho.
Mm.
Mngekuwa mnataka kudeal na sisi yani kwenye hiyo lazima mtuletee, unajua vitu kama hivyo.
Yes.
Almuhimu akamchukua maskini au watu watatu akachukuliwa huko. Kesi pale, yani sio kesi au statement zao zilikuwa hazifanani na chochote, yani wakatiwa ndani masaa 48, hamna dhamana, hamna nini, yani tulishangaa kwa kituko hivyo.
Sawa. Sasa Warda, muda umetukimbia. Hebu tuambie wewe unataka nini?
Ndio. Mimi ninachotaka kusema ukweli, lile gorofa tulibomoe kabla ya mimi sijasafiri.
Na wewe unatarajia kusafiri lini?
Mimi nitasafiri labda mwisho wa mwezi huu.
Sasa leo tarehe ngapi leo?
23 leo. Kuna wiki moja tu.
Leo 23 Warda.
Lakini kama kesi tumeshashinda na hamna kisimamishi chochote chengine.
Eh. Mm.
Arafat ametolewa jana. Nafikiri labda sijui kilichoamuliwa vipi, tumeona tu yani ametolewa kama amefikia masaa yake 48 ametolewa. Sasa sidhani kama kuna kipingamizi chochote sasa ambacho kitachozuia sisi tusibomoe lile jengo, wakati sasa hivi hamna tena pale wapangaji. Wote wameshaondoka.
Okay, wote washatoka. Okay. Mm.
Good morning. Habari za asubuhi.